Waheshimiwa, tuko sawa? Na hii sasa hii ni fainali. Na fainali yetu washindani ni Black MC na Stan Rhymes. So kuweni tayari kwa kuangalia mtanange ambao hii ni big match unajua. Au sio? Raundi ni tatu tu, mtindo ni ule ule, dakika ni moja. Asanteni, naona washindani wangu tayari wako on stage. Upande wangu wa kushoto ni na Stan Rhymes na upande wangu wa kulia ni na Black MC. Okay. Mic yao ni hii moja. Upande wangu wa kushoto kule unapotizama kuna majaji, kuna One Incredible, kuna Mansuri, kuna Peter MC. Kwa hiyo tunakwenda kufunga ile letu kwa mtindo huu. Tunamaliza na majamaa. Asanteni. Yeah. Inatakiwa mtizamane kama logo yetu hiyo hapo. Okay. 1 2. Stand to the rhymes. Joker Town in the house. Moja mbili, yeah. Kwanza sijui nani Yanga nani Simba, ila huyu jamaa leo hapa mjanja, yeye ni mjinga. Huyu ana roho mbaya kama machinga, alimjaza demu wake akamlazimisha akatoe mimba. Hiyo roho achana nayo, huyu anavuta feki, sisi ndio mnaita sayo. Uniwezi bora ukapate wagayo. Huyu jamaa amepotea kwenye game kadhu yayo. Haijulikani hata ameenda wapi, anajiita Black na kweli mweusi hapo waki. Hata dada yako mimi simtaki sababu wewe Black ubadilishaji hata shati. Ili shati babu una wiki ya tatu, mimi ni timamu lakini Black ni viatu. Of course abadilishi hata viatu. Huyu leo mimi nammeza tu kama chatu. Kama mtani mimi ni laumu sababu Black atazimia mkimpa ndumu. Hapo maskani kwao pia hali ngumu. Huyu jamaa Black naye nimeona anaendelea gurudumu. Wewe acha ujinga. Wewe Black mimi ndio parandika na kukamata alafu na kupeleka kituo. Wewe Black leo hapo utafua mpaka nguo. Sababu mimi nachana bila kituo, alafu mimi ndio Yesu hapa nakupa ufufuo. Of course Black amesimama wima, akileta za kimagonga mimi nageuza Gwajima.
Ujue kama kidevu wake nimekula kininja. Twende picha kisu kina urefu wa mwana na mchinja. Tunaanza hapa kwanza, kavaa tisheti nyekundu, tulia nikuonyeshe yangu mautundu, mistari yangu inakuingia kwa mauchungu, wenzio wote nishawapanga kwenye mafungu. Kaja pana suruali nyeusi, mwanangu leo nakuchana sikutukani matusi, ulipokonda utazani una virusi, yaani wewe mtoto mdogo kama tumboni kijusi. Hapo huku chini tumepiga sare sare, huyu jamaa anamtoa nduki kama kware, bora unateleza kama vile kambale, mimi mwindaji ni mnyama na kulenga tu na mshale. Huyo jamaa mbona anatoka nduki, ana wanangu mchizi ni mabunduki, mwanangu leo ndefu sana mbona usuki, nataka hapa sijui mpaka upate na buzuki. Kaile mzuka na bolingo, yaani mimi ni mkubwa kitu kipaji kama mandingo. Mwanangu usinipeela unanichanganya, nataka nikuonyeshe kwa mchizi ni hasi, mimi ni chanya. So sitaki mistari ya kuwadanganya. Ndio nataka kuona kitu ninachomfanya. Huyu Stan Rhymes anawadanganya mwanangu, yaani mbona hapa utahanya?
Yeah. It is what it is, bro. We won't stop. We gotta stop and represent it. It's the real hip hop. You see some skills. These niggas are sick. They got
Yo, what up, what up, what up, what up? Ebwana, Black MC kwangu ana 52, Stan na 48.
Yo, what?
Bwana jamaa ameniiga nini? Bwana kwangu pia Stan ana 48 na Black ana 52.
Twende one Incredible.
Da, mi mwanangu jamaa naona kama wameng'atana yani. Huyu kamng'ata mkono mwenzie, huyu mchizi kakamata shingo yani.
Yeah.
Yaani kila mtu kamtia jino mwenzie.
Yeah.
Tuendelee.
Moja mbili, stand to the rhymes, John MC. Huyu jamaa hapa leo ameniletea mchumba, hana hela hakuna, hapo anawaza kujenga nyumba. Huyu jamaa leo flow zake zitadunda, eti huyu bora jiunge na Kadoskopo umbe kwa kakatumba. Kwenye game wamepotea, oya Black unakaza hapa leo utalegea, unajifanya eti una freestyle kama ngwea, hata demu wako kule street leo nakugongea.
Utaniambia nini? Mimi natoka Njombe, wewe Black leo domoni na kupokonya tonge. Mimi ni Mtena, wewe ni Makonde. Angalia hadi demu wako kule anaona donge. Angalia leo lazima nikuumize. Wewe Black na kuchinja hapo ujifanye uko bize. Na stick lazima nikukimbize wewe Black, angalia leo lazima nikumalize. Naona wamenichukua na kamera, huyu Black ni fala hapo eti anajifanya msela. Dili zake leo zimetoka besela, anapenda starehe ila cha ajabu hana hela. Sasa kama nisema kuja kuolewa, huyu jamaa leo namvuta kabe hewa, mimi kichwa cha treni namvunjia tu legi. Huyu jamaa kwenye freestyle mimi legi legi. Wewe Black angalia umekutana na Stan, mimi nachana serious, wewe unaleta utani, yani everything is done.
Stop.
Zinakamilika.
Stop. Yeah. Aha.
PDMC.
Yeah, mtanange mzito bwana, mzito sana, mzito mkubwa na unastahili kuwa mzito.
Na mimi naona
Kwa sababu pia wamekutana na watu wazito.
Kwangu mmechukua 50-50, kila mtu ameondoka na 50 zake.
Oh yeah. Basi bwana, kwangu Black na 51, Stan na 49. Yeah.
Hawa jamaa wanawezana ujue. Mi Black nakupa 52 mwanangu. Kwa raundi hii yani nakupa 52, Stan nakupa 48. Ila najua bado yani kuna jinsi ambayo mtu anaweza akamchoropola mkaba mwenzie. Tuendelee.
Moja mbili, yeah. Oya, kama mjamjua huyu jamaa yuko sawa, huyu ni mgonjwa sasa leo nampa dawa. Tukimvua boxer yake inachawa, mimi nilichukua dada yake nikamkuta anabwawa. Nikajuta siwezi rudia tena, sababu hata ukimpa gari huyu ni Lena. Halafu kubaka na mimi najua hapo thubutu tena, sababu anajua sasa sina siasa kaza mlema. Ninachofanya tasimulia kwao, huyu jamaa akigonga na wahi kupiga bao. Siku hizi huyu jamaa ana pre-ejaculation, hata nikifanya video mimi ninaye location, Black huna kitu ni bora karudi tuition, mimi nina manzi wewe unapiga masturbation. Acha huyu mchezo, Black ni mbaya, stand to the right leo niko on fire, alafu na usisubutu hapo kukanyaga waya, stand to the right washasema mimi ni mbaya. Nakuvuta tu kama behewa, huyu jamaa kichwani hana akili, kuna hewa. Hata ukimpa soda ya Pepsi analewa. Wewe amenipa huyu mbona kama namuelewa. Wewe tumrudishe huko, sababu mikono yake ameiweka kwenye mfuko, anajua kabisa kwamba analeta vituko, alafu huyu Black wewe unasema kutoboka puto. Yaani lazima atoboke kwa demu wake, miko mimi nishoboke. Wakati demu mwenyewe ni kama ashangedere, huyu Black ana siasa kama za Nyerere, lakini hayuko real. Leo mimi namkio amekunywa hapa kaunta, nije nimlipie bill. Kama huyu nasema sababu niko vyema.
Stop. Stop. Stop.
Stop, stop, stop.
Stop. Stop.
Sikia. Sikupe vidole vingi, nakupa middle finger, nimeshuka na benzi, umeshuka na karandinga. Alafu nasikia unatokea Mafinga, sio mkoa wa Morogoro, ni Iringa. Mwanangu hapo umekuja unavimba, huna kipaji cha kuchana, bora tu ukaimba kama Tunda Mani, watakuwa mani, wewe stand to the right, mbona una kitu kichwani? Umetulia, cheki umesimama, uko wima, mwanangu, mimi nakuita mama wali home, mimi ni faza, alafu wewe ni maza, sio kwenye hii battle leo unakucha kaza, haina kupiga kelele, bora ukanyamaza, sio umekaa umetulia kama unawaza, umetoa macho, unatizama chini, ana nauli leo nafikia chini kaburini. Utaniuliza nini umenuna? Leo kama unacheza kamari kwenye hii battle na kuvuna. Sio mwanangu, uwezo wangu ni mwana chuna, mwanangu hapo ukati shilingi 10 wala suna. Mwanangu mchizi ana mkono wa sweta, ashakubali kwa hata mpaka nimemweka. Ujue ni mtoto ila kama amezeeka. Jamani ashachana mkeka. Bora kwa stop, stop, stop.
Oa, huyu vipi? Mbona kila mtu akachana mkeka, akachana mkeka, mnamkimbilia nini sasa? Kila bado kachana mkeka nini? Huyu kila bado tukachana mkeka nini sasa? Badilisha style.
Hii ni kazi ya majaji au vipi? Kwa hiyo cha
The best. Tumemaliza raundi tatu. Nadhani nimeeleweka, au sio? Judges, 2 MC, Mansuri, 1 Incredible. You guys, you got something to say, au sio?
Yeah. Mchuano hata ungekuwa mgumu vipi, lakini lazima utafika mwisho na lazima mshindi atapatikana na hela yake atachukua.
Na atapatikana mshindi.
Stan, kwanza wewe hutakiwi kuzingatia mwenzako anasema nini. Wewe tupa mawe tu. Yaani usijali anaongea kitu gani, anarudiaga neno gani. Wewe kumshinda unatakiwa utupe mawe tu. Ulichokuwa unakifanya Stan kinaweza kikawa kina technically kinamzidi Black kwa asilimia zaidi ya 70. Sawa. Lakini Black alipokuwa anakuangusha wewe alikuwa anakupiga madongo. Yaani hiyo ndo maana ya battle. Battle maana yake mnapigana ili mmoja ashinde. Hamuoneshani tu mimi naweza kutumia bunduki na wewe unaweza. Maana yake ni kwamba mimi nimekupiga wapi nikujeruhi na wewe umenipiga wapi nimetoka mzima. Yaani ndo ambacho kimetokea hapo. Kwa hiyo raundi ya kwanza Stan ulipitwa kwa max 4. Raundi ya pili mkadraw na raundi ya tatu ukapitwa tena kwa max 4. Kwa hiyo kwa upande wangu Black amekupita raundi mbili mfululizo. Ina maana mimi hapa namtambua Black kama ndio mshindi wa raundi hizi zote tatu.
Asante.
That was BMXC. Now, Mansur V.
Bwana, kwa raundi hii mi Black nimempa 53 na Stan nimempa 47, ambapo jumla ya max inakuwa Black na max 156 na Stan anakuwa na max 144.
One.
Mimi kwa kweli nimeipenda hii battle ya leo. Natamani hata ningetoa hela irudie tena, lakini ndio imeishia hapo, au sio? Eh bwana, kwa upande wangu mimi Stan mwanzo nilikubali yani kwamba Black na Stan yani nyie shingo kwa shingo, yani ilikuwa hivyo. Raundi ya pili Stan ulianza kupanic. Na hapo ndipo mzazi alipominya yani, maana hapo ndo panauma, yeye naminya hapa. Kwa hiyo raundi ya pili bwana Black alichukua 52, Stan akachukua 48. Raundi ya tatu mzazi kaminya kweli, akachukua 60, Stan akachukua 40. Ila sio mbaya, bado zinaendelea na nyie ndio mmeweza kufika hapo. Kwa hiyo ni nyie wote ni washindi, ila kuna mmoja ndio na kitita leo, au sio? Black ametisha, asante.
Yeah! I gonna sikia. No, usiondoke kwanza, usiondoke kwanza. Wakati battle inakwisha, nyinyi wote ujue ni ndugu, kwa sababu umeshakutana kelikeli, umeshakutana sehemu nyingi tu. Kwa hiyo mimi nasema hivi, una maneno machache ya kuzungumza, pia na maneno machache ya kuzungumza. Mic ndio hiyo hapo, unaweza kuongea na sisi, lakini pia angalizo, usipanic next week kwa sababu ndio improve, unajua kulingana na mechi zote zilizopita. Nilikwambia Stan kinachokuangusha sisi hapa ni Wabongo, lakini wewe unaleta Ukenya sana. Leo hii umeona umekuja tofauti, ulikuwa unachangapuka kutoka kwenye raundi za kwanza kwenye raundi za kwanza mpaka umefika finali. Na finali yenyewe sio kama Black ameshinda kirahisi rahisi. Unaona anakuzidi max 2, 4, 5. Kwa hiyo means next week unaweza ukamkalisha. Nafikiri nimeeleweka. So it's time for you now kuchukua mic na kuzungumza machache, si kwa ubaya. Una cha kuzungumza? Black, una kitu cha kuzungumza?
Kioo safi, tukutane sheri. Au sio? Tukutane sheri ya mwanangu.
Bwana sio mbaya. Unajua nini? Jamaa akasema anatoa arifu. Unajua hata kwenye kamari ukiliwa kunakuwa kuna arifu yani. Huyo jamaa amesema anatoa arifu hapa hapa. Ni Stan Rhymes, huyo kwenye Black MC. Na Black MC ndio mshindi wa battle hii ya leo, au sio? Kwa hiyo Stan Rhymes, naomba unipishe kidogo ili picha nyingi asipate hapa. Hii ni 50, I mean ni 50,000. Au sio bwana? Nazungumzia 10,000 10,000 tano. Nikiwa namkabidhi mshindi, nataka kuhesabu wote kwa pamoja. Naanza.
Ya kwanza hii inaonyesha nimekaza. Ya pili nimeonyesha kuwa nimemshinda bora ya kufikiri. Ya tatu nimeonyesha miti yangu yeye ni kiatu. Ya nne arudi kwao akajipime. Na hii ya tano mimi ndio king ya haya mashindano.
Ongeza tu ya sita. Ongeza tu ya sita, sio mbaya kabisa, utashika, inapendeza.
Okay, napenda kuwashukuru watu wote ambao wamehudhuria kwenye wiki ya leo. Jumanne ya leo imekuwa nzuri, imependeza. Nadhani hata majaji pia wameiona leo. Napenda mwitikio huu uendelee kuwepo na Jumanne inayofuata, na hiyo kama ndio kawaida. Lakini pia napenda kutambua uwepo wa Window Beat. Tulikuwa tuna Rated Mahama pale, tuna Mansuri, tuna PDMC, tuna Marvin Incredible, mko na mimi host au sio, the legendary host Salum, lakini bila kusahau uwepo wa watu wa Clouds TV, bila kusahau uwepo wa Messi. Na bwana yule jamaa ndio mchezeshaji, kiungo mchezeshaji. Kwa tusisahau pia tunawapenda wote. Shout out kwa DJ Siri la bado. Napenda kuwaambia kwamba muwe mnapitia mitandao ya kijamii mara kwa mara kwenye Instagram, Facebook, WhatsApp pia kwa wale washiriki. Ni vyema tukiwa tunatafutana mkaacha namba zenu, tuna magrupu husika kwa sababu ya informations. Kwa hiyo iko hivyo, nashukuru sana. I go by the name Salo aka Soban wala Toyo. Peace. Till the next week, Jumanne nyingine.